Pejo, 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 nakuita mara tatu. Achana na maisha yangu, achana na maisha yangu, koma kunifuatilia. Ndio maana nakwambia kila siku, ndio maana kila siku nakwambia mpende mke wangu, mheshimu mke wangu, nampenda sana.
What's going on here? Pejo. We Pejo, sina kuita. Namba nitengenezee juisi ya passion and then naenda kupumzika. Ukimaliza utaniita.
Hey. Oh.
Unachekelea? Limekufurahisha sana hili swala eti? Yaani hapo ni kitu gani kinakufurahisha?
Hamna.
Unachekelea. Unacheka. Yaani ulichokifanya unaona umefanya jambo zuri kiasi kwamba kinakufurahisha eti? Mrasa. Yaani unaona mimi mjinga, mpumbavu ambaye sijielewi, nafanya kitu kwa ajili yako, usiingie kwenye hilo chaka unalotaka kutumbukia, unaniona mimi mpumbavu, unachukua unaenda kumpa mpenzi wako, si ndio?
Hapana.
Ila unatengeneza mapenzi kwa mume wa mtu.
Kabla uniulize hayo maswali, ushamtengenezea Madam Boss juice?
Swala la juisi na bosi alikuhusu. Ninachokuuliza nilichokifanya kwa ajili yako, alafu unampelekea yule mwendawazimu mwenzio. Hivi Mrasa, nikikuuliza, unamjua Nondo wewe?
Hapana kipenzi.
Kipenzi. My dear, kitakachokukuta
Sio jukumu langu kumjua.
ila jukumu lako kumpa penzi. Eh?
Ah, no.
Mrasa. Sasa wewe mimi nione mjinga, nione kama mtu tu ambaye nakufurahisha, sawa eh? Ukitoka nenda kamsimulie kwamba alikuwa ananiuliza nisiingie kwenye chaka ambalo silijui. Nenda mkasimuliane, mabandindini mkapeane. Sawa mama? Siku ya kikukuta usinifate wala usije kuniuliza sijui Pejo sijui tena. Sitohitaji kusikia ujinga wowote. Si unaniona leo mimi mjinga? Nakwambia kitu unaniona mimi kama mwendawazimu. Hongera mama. Ila utajuta na utajutia sana. Utanikumbuka baadaye. Karibu kwenye ulimwengu wa giza.
Ah. Sasa uniombe nikusaidie?
Ninaweza, sihitaji msaada wako. Nenda kampe wewe mpenzi wako.
Ah, hello. Haya mama wivu.
Wivu, utajua kama nakuonea wivu ama la. Endelea kupenzika mama.
Binti.
Shikamoo anko.
Marahaba, Mbeo. Vipi, Pejo amerudi?
Hajarudi bado.
Atakuwa wapi sasa?
Sijui.
Ah, sasa sisi ndio unaishi naye tena huwezi kujua dada yako alipoenda kweli?
Hata kama naishi naye lakini hajaniambia alipoenda. Tangu asafiri, mimi hajaniambia kwanza ameenda wapi. So sijui yani ameenda wapi. Tangu ile siku mlivyokuja mpaka leo hii sijui kaenda wapi.
Mbeo, hebu niambie ukweli, hivi dada yako atakuwa kwa wapi?
Kaka, sijui.
Sasa nyinyi ndio mnaishi pamoja?
Hata kama tunaishi pamoja hajaniambia anaenda wapi.
Ah. Mbona sasa kama unakuwa na hasira vipi?
Amna, umeniuliza na kujibu.
Hii nini?
Kaka, samahani, tena ukome.
Vitoto vya 2000 bwana. Haya bwana.
Sasa ubinti ndo ameanza mchezo gani ya kifala hii? Ameniaibisha sana mbele ya msichana mwenzake. Nisikilize. Hii issue haitaenda mbali wala nini. Nitahakikisha na ufunga mchezo wao mapema sana kabla sijaharibikiwa kila kitu mimi. Hili halitabaki hivi hivi. Nitahakikisha napambana kadri niwezavyo. Barua ya Pejo imenikaba koo. Na Mlasa anajua mimi niko upande wake. Siwezi kuiacha hivi hivi. Na kuhakikishia mimi mpango wangu uko pale pale. Nitahakikisha napata kila kitu. Nitaimiliki nyumba, mali na kila kitu. Ehe, na nikifanikiwa kuhodhi vyote na wafuta wote kikatili. Nakwambia hivi, nikisha hodhi mali zote na wafuta wote kikatili. Haya bwana.
Pejo. We Pejo. Pejo. Pejo.
Vipi?
Hebu amka mara moja.
Hebu subiri, kuna kitu nikwambie.
Kuna kitu nataka nikwambie. Kuna kitu nataka nikwambie. Nimejaribu kulala, naona sipati usingizi. Leo nilimsikia Nondo akiongea na simu. Wewe unanisikia?
Mbona una shauku ya kutaka kujua nini kinachoendelea?
Nasema nakusikiliza.
Nilimsikia Nondo anaongea na simu. Anataka kutaifisha mali za Madam Regina. Wewe uko sawa?
Ndio bana, mimi na usingizi mlasa bana. Si umesema Nondo anataka kutaifisha mali za Madam Regina.
Mbona ushtuke?
Nini?
Wewe unaona sawa tu?
Sasa masuala ya Nondo kutaifisha mali za Madam Regina si ni jukumu lao? Si linatuhusu nini? Sisi tupo hapa kwa muda tu, miezi 6 tu. Tumemaliza miezi mingapi? Bado miezi michache. Sisi haya mambo ya kutaifisha mali yanatuhusu nini? Tunamaliza mkataba wetu tunaondoka. Kama hamna jambo la kuzungumza tulale.
Licha ya yote lililoniumiza zaidi.
Mrasa, hamna jipi hapo.
Nimemsikia akiongea kwamba ana mpango mbaya wa kutufanyia mimi na wewe. Na si hilo tu, ni kwamba nimegundua kwamba ni alikuwa tu ananichezea ila ana mpango na mimi. Sasa wewe kinachokufurahisha hapo nini?
Ah, Mrasa, sasa unataka penzi letu mke wake?
Pejo. Ina maana hichi ninachoongea unaona hakina maana kabisa eti?
Ana nini? Ana nini?
Pejo, hebu kuwa serious hapa.
Anakuwaje na mapenzi ya dhati na si mke wake?
Yaani unachukulia sawa tu?
Mimi naona sawa. Wewe sio mke wake, unalipataje hilo penzi la dhati? Unataka kuzingatia kwenye lengo gani? Kama huna jambo tulale mama.
Aya. Na hilo kuhusu Madam Regina nalo pia alikushtui? Si hilo tu. Sema utii maanani kila ninachokuambia. Ila pia kuna mtu anataka kumtoa uhai na sijui ni nani.
Mrasa, mimi namjua huyo Nondo zaidi hata unavyomjua wewe. Wewe si umemkuta tu humu ndo umeanza kumshobokea? Unampapatikia humu ndani? Namjua Nondo kuliko unavyodhani. Na ndio maana kila siku nilikuwa nakuambia unaniona mimi mjinga. Haya mama, penzika. Endelea kupenzika. Wewe si ndio mlikuwa mnayafanya hapa? Jikoni, store, sebleni, mkiona watu hapo mnakiamsha. Imekuwaje leo mama? Endelea.
Vipi kuhusu sisi?
Hamna jipya hapo mama. Hakuna nisichokijua hapo hata kimoja. Niliujua mpaka mwisho wako na ndio maana nikawa nakuepusha na huyo shetani maaba. Uliniona mimi kama fala. Na cha kukushauri tu, ushauri wa bure. Labda nyanyua miguu yako hapa, nenda kwa Madam Regina ukaombe ushauri, labda yeye anaweza kupata cha kukushauri, sio mimi. Sina ushauri wa kukupa leo.
Pejo. We Pejo.